All over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it. Believers anthem. Come on, let's go. We are a chosen generation.
Kuna kitu nimekuja kugundua, there are different types of families. Can you write this down because it is important? You may come from a lineage. Na ni vizuri unaangalia where did you come from. There are different types of lineage and family roots. Na leo nataka kuzungumzia the family root of royalty, royal family, royal family, royal blood, royal seed. Na ndio unaona today tunaongozwa na rais ambaye amefanyika rais si kwa sababu ya bidii yake, lakini because in his blood there is royalty. Na ni vizuri unaangalia umetoka familia inakaa vipi. Is there royalty in your blood? And today I want to speak about royal family ama royal blood ama royal seed. Kwa hivyo kuna watu hata ukiangalia Marekani wameongoza taifa hilo na unapata kwamba they come from royalty. They come from a lineage of royals. It's a family of royalty ama it's a royal family. Unapata hata hapa Kenya, some of the big people you see today, ukifuatilia mizizi yao unasikia they came from leaders, from royal people. Na wewe pia unaweza amua, maana nitakuonyesha from the Bible ya kwamba kuna vile unaweza plant the seed of royalty in the family you have, uinue mashujaa, watoto wawe mashujaa kwa familia na kwa nyumba. Kuna mambo unaweza fanya ya kiroho na mambo physical. Uinue mtoto ambaye hatakuwa kawaida, hatakuwa mtoto ambaye ana think normal, anakuwa mtoto ambaye ni special, ako na vitu ndani yake vinamfanya awe kiongozi. Lakini kuna vile unaweza lea mtoto akose uongozi ndani yake, hata akienda mahali watu waweze mchagua because of your parenting skill. There is a way you can bring up your children. You raise royal children. You raise royal blood, royal seed. Now let's begin with the book of Jeremiah chapter 41 verses 1, so that you can understand what I mean about family roots that are royal. Root of priesthood. Unaweza kuzaliwa kwa familia ambayo iko na mafuta na chembe chembe ya kikuhani. Na ukiwa kwenye hiyo familia, some of you ambao mko na chembe chembe ya mafuta kwa familia, huwa unaona mambo na watu wengine hawaoni. Unasikia ukisema mimi niliona hiyo accident. Niliota kuhusu hiyo, unajua niliona hii kitu imefanyika. Unasikia huyo mtu sio pastor lakini ana behave kama pastor. Maana ametoka from a family that has oil of priesthood. Na akiingia katika mambo ya kuhubiri, they will succeed. Lakini kuna wengine wanaingia kuhubiri na hawajatoka royal, hawajatoka family of priesthood. Na kuambia unachukia kuwa pastor. Ukimwangalia hivi uone huyo pastor yale amepitia. Hata akisimama anawaambia kuwa pastor sio mchezo. Nimejaribu kufa mara kama 6 ama 7 kwa sababu ya kuwa pastor, na nimekaa bila pesa miaka 27. Tunakula chumvi, maji ya chumvi na ugali na strungi ambayo haina sukari. So ukisikia zile story huyo mtu anapeana kwa madhabahu, unasema sitawahi kuwa pastor. Kama hivi ndivyo Mungu anafanya mtu, sio Mungu, ni mtu ambaye alitoka mizizi ambayo haina kiku na hakutafuta hiyo neema, alitamani tu mahubiri akaingia. Maana ukiangalia mtu yoyote ambaye ana royo ama ana mafuta ya kikuhani hateseki kwa huduma, maana ni a flow, ni kitu unatembea nayo. Mtu ambaye ako na royal seed ni mfalme, hateseki kuingia uongozi, inakuwa rahisi kwake. You cannot ignore them. There is something in them. Now can we read the book of Jeremiah chapter 41 verse 1? Can we read 1 2 go? Now it came to pass in the 7th month that Ishmael the son of Nethaniah, the son of Elishama, of the what? Royal family, royal blood, royal seed. Huyu ni mtu anatajwa kwa Biblia na Jeremiah.
Ambaye aliongoza rebellion ya kuua mtu fulani, alikuwa kiongozi. Huyu mtu anaitwa Elishama, na aliweza kufuatwa na watu. Watu walisikia tu kumfuata. Why? Because he came from a royal root. Alitoka kwenye familia iko na mafuta ya kifalme. And the Bible says, and one of the king's chief officers came with 10 men to Gedaliah, son of Ahikam, at Mizpah. They ate a meal together there in Mizpah. Sitaongea kuhusu the story behind this. What I wanted you to get there, Elishama came from a family that was royal. A family that was royal. Not everybody comes from a family that is royal. Now look at the book of 1 Kings chapter 11 verse 14. I want you to get something from whatever we are learning today. The book of 1 Kings chapter 11 verse 14. The Bible says, now the Lord did what? Raised up an adversary against who? Solomon. Hadad the Edomite. He was what? A descendant of the king of Edom. He had royal blood in him. Mtu yule Mungu alitafuta apigane na Solomon, maana Solomon alimuondokea, akaacha kuomba Mungu, akaanza kuomba miungu mingine. Ili Mungu amuinulie adui, alitafuta mtu ako na damu, iko na royalty. And there is a reason I'm going to explain later. God chose this man. Kwa hivyo kuna mafuta inakuanga kwa familia inafanya watu wawe royal. Kuna familia ziko na a seed of royalty. Hao watu anywhere they go they have to become leaders. Wakisimama kuwa MP wanachaguliwa, wakisimama kuwa governor wanachaguliwa, wakisimama kuwa senator munawapa kura bila kupenda. Look at the book of 2 Chronicles chapter 22 verse 10. I'm just laying some ground so that you can know what kind of family did I come from. Maana some of you, the struggles you are getting and the things you are trying to do in life, the root you come from haina hiyo uwezo. So then you need to do something different from other people so that you may become what you want to become. Now the book of 2 Chronicles chapter 22 verse 10, the Bible says, now when Athaliah, the mother of Ahaziah, saw that her son was dead, she arose and destroyed all what? Royal heirs of the house of Judah. Huyu mama alielewa, nikiangamiza hii seed, hakuna mtu atakuwa kiongozi tena kutoka kwa hiyo familia. So she arose and killed all royal seed. Lakini Bible inasema verse 11, mtoto mmoja akafichwa. Go to verse 11. But Jehoshabeath, the daughter of the king, took Joash, the son of Ahaziah, and stole him away from among the king's sons who were being murdered. Mtoto mmoja akafichwa. Na ukifuatilia huyu mtoto later, he became a king. So listen, there is a family you may come from ambayo iko na royal seed, iko na royal blood, iko na royal blessing. Yaani kwenu kuwa kiongozi ni rahisi. Lakini ukinotice kwenu hakuna na unataka kusimama MP, ukuje tukuombee vizuri. We need to pray for you seriously. We need to pray for you seriously. I met a man in Nairobi, alijaribu kuwa MP mara kadhaa akafilisika. Mtu alikuwa na tupesa tu biashara, alipigana mpaka alipofilisika akaingilia pombe na eventually alikufia kwa geti yake akiwa amelewa. Maana alijaribu kung'ang'ana kwenye arena, hana nguvu na hana baraka. So that is why we are supposed to be very careful. Even the careers we take, even the path we take, we are supposed to be very careful. Na kama tunataka baraka fulani na unaona haiko kwenye familia, itafute kwenye madhabahu. Look for it, you are going to get it. Now, how did people become royal? That is a question. Number one, can you write this down? Let me give you just 3 points how a family can become royal. Yani iwe na royal blood, yani mafuta ya kifalme, mafuta ya kuwa watu wakubwa. There are 3 major ways ambao nimenotice kwa Bible how a family became royal. Number one, 1 Samuel chapter 10 verse 1. God can choose a family. Mungu anaweza chagua familia aipatie mafuta ya kuwa wafalme. That is a book of 1 Samuel chapter 10 verses 1. Then Samuel took a flask of oil and poured it on the head And kissed him and said, "Is it not because the Lord has anointed you commander over his inheritance?" Kwa hivyo familia ya Sauli ni Mungu aliichagua akaimwagia mafuta ya kifalme. Familia ya Daudi ni Mungu aliichagua. So Mungu anaweza chagua a family, aachilie mafuta ya loyalty, upate hiyo familia kuanzia hapo, whether you like it or not, wanakuongoza. Na familia imechaguliwa, hata mujaribu kuitoa, hata mupigane nayo, hiyo familia hamuiwezi. God can choose a family and anoint them to become royals. Na from them leaders become mighty. Hata yule mtoto wa hao ambaye anakunywa pombe bado unampata ni mtawala, kwa sababu sio pombe itazuia. Mafuta ikiwa juu ya mtu, kama ilimwagwa kwa hiyo familia, hata huyo mtu akiwaangalia na jicho moja akiwa amelewa, bado atawaongoza. Why? There is royal oil. Na mnaelewa vile nasema. Mafuta ikifanya kazi ni kama mhubiri ametiliwa mafuta, huwezi muweza. Hiyo mafuta ndio inamtetea. So hata mkimtoa mseme huyu pastor hatumtaki, mseme kuanzia leo tumeamua hii kanisa hatutaongozwa na Pastor Ben, niseme haidhuru, ni sawa basi, nitoke niache kanisa na vitu vyote na vyombo, niende nianzishe hall pale, watu watatoka hapa kumejengwa. Hey, hello, wafuate nini? Mafuta. Hivyo ndio kunaendanga. Ndio unaona mhubiri msimfukuze, ataenda chini ya mti aanze kanisa, abebe washirika wote awapeleke chini ya mti. Kwa nini? Kuna mafuta inafanya kazi juu yake. Na kama hujazaliwa royal family, tafuta hii mafuta. Unaweza itafuta, uanzishe another foundation from you. Useme watoto wale wanakuja after me, they will not be common, they will not be vagabonds, they will not be strugglers in life. Kwa hivyo one way that people become loyal is by God choosing them. Number two, you can be born in a royal family. You can just be born. Solomon hakujua hata kushika panga. Solomon was a young man. Even baba yake akikufa anasema, "My son is inexperienced. He does not know how to go out or to come in." Aliomba ombi moja na mbingu ikasikia. So you may be born in a royal family. The book of Ezekiel chapter 17 verse 13. Ezekiel chapter 17 verse 13. The Bible says he took one of the royal family and made a covenant with him, putting him under an oath. The Bible says he also took away the mighty of the land. So you may not come from a family that is what? Royal, but you become mighty. Hiyo ndio itaizungumzia Wednesday. There are families that give birth to mighty people. They become mighty. Lakini they are not royal. Wako na nguvu yao. That is the mighty. Kwa hivyo Bible inasema he took the offspring, an offspring of the king's offspring. Huyu ni mfalme wa Babylon. Alikuwa na hekima akajua, if I get an offspring from the king, I can be able to control the land. Kwa hivyo the Bible says, and he took the king's offspring. Ukijilinganisha na watu wengine, unaona hawafungi chakula na hawaendi prayer center. Unaona tu mambo yao inaenda mzuri, na wewe unasema, hata mimi sitafunga, nitakaa tu hapa nisubiri kama yule vile anasubiri. Haujui mizizi yake. Pengine babu yake alimtafutia baraka. Hey, hello. Imagine my children watalipa ile gharama mimi nimelipa? No. Imagine wale wahubiri tuko nao wakubwa kwenye huu mji. Mtoto yao atakuwa tu anasema, "Today I feel the Holy Spirit. Lift up your hand and receive." Na hajafunga. Kwanza ananuka nyama choma. Receive. Why? Solomon hakuna mahali alienda vita. Hakuna mahali Solomon alishika panga. But he became one of the biggest renowned kings of his time. Why? He was born in a royal family. Mi naomba upakwe mafuta. Watu watakufuata bure tu, bure bure bure, unawameza. Opposition zote unameza. Mpaka wachawi wanasema tumeamua wewe ndio utatukua chairman wa area hii ya biashara. Lakini si kupigwa na chura, unapigwa na nyani usiku, unakaliwa, ni mafuta hakuna. Mi naomba mafuta ishuke juu yenu. May oil come upon your life. Mambo itakuwa rahisi kwako. It will be so easy. Lakini kama huna mafuta utang'ang'ana.
Kwa hivyo number one way nimekuambia, God can choose. Number two, you can be born in a royal family. Number three, hii ndio muhimu. Namaliza na hii, very important. You can be trained into royalty. Unaweza kupewa mafundisho ya kubadilisha the way you think, the way you do things, the way you behave, until loyalty becomes your portion. Training. Look at the book of Daniel chapter 1 verses 5. Daniel chapter 1 verses 5. The king assigned them daily provisions of the royal food and wine. They were to be trained for how many years? 3 years. Training them for how long? 3 years. So that at the end of that time, they might serve before the king. Kuna watu wakitrainiwa vizuri, they will carry loyalty. Maana kuna lugha ya mfalme. Kuna kukula kwa mfalme. Hey, hello. Si unaitwa State House pale, unachukua mguu ya nyama. Unaishika hivi unasema, hii sahani, hii, wajua ile kushikashika hivi unaona kanapotea. Unaona unaenda kufinya hivi na kisu, unaona kamguu kameenda. Unasema haidhuru. Unaweka vijiko hapo, unachukua. Unaamua kung'ang'ana nayo. There is a way you may be trained. We may train people to become good, wonderful pastors. And they operate on the same level of a priest. Lakini watu wengi hawapendi training. Daniel, 3 years of training so that they may behave like royals. They may talk like royals. There is a language of royalty. Hey, amen. Kwanza ukiwa na ile tabia, sijui kama ushakaa na mtu anashinda akikufinya finya. Akiongea unaona amekufinya. Hana tabia za kifalme. Akikaa anakufinya. Tena unasikia anakufinya mahali tena. Anakwambia wacha nikwambie, wanakuguzaguzanga. Si unajua kama watu kama hao. You need to develop excellence. If you don't have this training, there are places you'll not go to. Na ndio unaona hata ukiingia ndege haikai matatu. Matatu haina royalty. We mama, mama kuja kwanza wanakushika. Mrembo, mrembo ingia. Kwanza wanakusukuma huku nyuma. Ingia. Enda uguze mtu kwa ndege hivyo utafungwa. Ukienda kwa ndege yule air hostess anasimamanga kwa mlango. Anakuambia welcome sir. Your seat number, please go right to the left. Thank you sir. Training. Training. Mpaka unasikia kutembea kwa hewa, maana ya vile unakuwa handled. Maana umeingia royal levels. Hizo zinaitwa royal levels. When I was being trained to become a pastor, kuna behavior tuliambiwa hatufai kuwa nazo. Pastor hafai kununua mahindi barabarani anaenda akikula. Pastor hakulangi metura ya barabara. Ananunua unaenda kukulia nyumbani. Zinaitwa royal behaviors. Hey, hello. Pastor kuna njia anavaa ili aheshimiwe. Zinaitwa royal behaviors. Kuna njia ananyoa ili akiingia kila mahali haonekani akiwa mwizi. Sasa wewe unataka kuwa pastor lakini hutaki kubadilika. They are behaviors. Ukipewa chakula unatulia, maana maombi lazima iombwe kwanza. Kuna watu unaendanga mahali kwa mumekaribishwa, maombi inaanza kuombwa, chakula ingine ushameza, ingine iko kwa unasikia mama huko anasema wacheni sasa tuombee chakula. Mpaka unaibika, unainama hivi. Hata zinaitwa royal behaviors. My prayer is that may you train yourself to become loyal. Kuna lugha hufai kuongea. By the way, the higher you go, gossip huwa inaisha. I tell you the truth. Leo naomba mpaka vile umevaa uende ubadilishe. Hapana kuvaa suti oversize. Yaani ni kama suti imekuvaa. Unasimama mbele ya watu unakaa cartoon. Yaani unaona watu wanacheka tu unashindwa what is happening. Look at the book of 1 Samuel chapter 10 verse 25. 1 Samuel chapter 10 verses 25. Na ndio unasikianga naambia wahubiri wangu hapa, msikope washirika pesa. That is lack of loyalty. Kujishukisha, unaombea mtu na unamkopa. That is low level. You don't do those things. The higher you go in position of leadership, there is a behavior you develop. Then Samuel explained to the people. Can we read together? 1, 2, go. Then Samuel explained to the people the behavior of royalty. There is a behavior of royalty. Kuna tabia, kuna kuongea, kuna kutembea kwa kifalme. And the Bible says, And wrote it on a book and laid it before the Lord. And Samuel sent people away, every man to his house. So even royalty is accepted by God. Maana Samuel aliandika hiyo kitabu na akasema mfalme kuna tabia zake, na akaweka hiyo kitabu mbele za Mungu. Kama unataka kutembea na watu wakubwa hapa duniani, you are supposed to have the behavior of royalty. There are behaviors you have to stop. Tabia za kuguza wanawake, you have to stop kama unataka kuwa kiongozi mkubwa. Tabia za kutoka kwa nyumba yako na uko na mke unaenda kutafuta mwanamke huko nje, unajinyiminyisha heshima. Watu wakubwa hawafanyi hizo mambo, maana ukifanya hivyo skando itatokea pale mbele, itakuangusha. Mtu ambaye anajua anaenda wapi, they guard their integrity. Unajilinda, unajua where I am going, I don't want any scandal. Loyalty, one is careful. Unalinda maisha yako na tabia yako. Mi naomba tuwe na behavior of loyalty. Vile unauza duka, vile una relate na wanaitwa nini? Customers. Huendagi kwa customer nyumbani to do what? Be very professional with customers. Mi nimejua wahubiri wamefukuza wanawake kanisani kwa kujaribu kucheza na wao, na Mungu amekutumia huyo mwanamke ya support ministry. Mwanamke anaingia hii huduma, anapenda vile ninahubiri, anaamua anapatanga milioni 100 kwa mwezi, milioni 100,100 itakuwa inakuja hapa na sadaka juu, ili kazi hii ya Mungu iendelee. Na mimi naanza kumfungia jicho huyo mwanamke, maana alikuwa ni Yesu anatafuta, polepole anatoka nini kanisani. Mhubiri anabaki akisema, Mungu haunikumbuki, kwa nini pesa zile nahitaji hazikuji? Mungu anakuletea watu, unafukuza. Na naongelesha vijana wote na wahubiri wote, mwanamke akija kanisani sio wewe anataka, ni Yesu amekuja kutafuta. They have come to seek Jesus. Wanawake waachwe wawe wanawake na wafike mbinguni. Watu wale wameingia kwa madhabahu hawakufundishwa kuwa na royal behavior. Wameingia hapa wakatukana watu. You don't abuse mtu mzima kama wewe. Huyu ana tai yake. Nikuje hapa nianze kumtukana kwa microphone. Wamama wako hapa wana heshima zao, wameolewa. Wamama wengine ni single mom, wako na watoto wao. Wadada wengine hapa ni wakubwa, ni manager kwa bank. Alafu nachukua microphone hapa nawaambia, mbona mnaniangalia kama omena? Sasa ni lugha gani hiyo unaleta kwa madhabahu? Mimi nakuombea katika jina la Yesu. May you develop royal behavior. Handle your customers with dignity and with royal behavior. Mahali umeajiriwa kazi, inuka uwe mtu mkubwa huko. Secretary wako hafai kuwa mke wako. Hey, am I talking to people? Always have that professional approach. Na utafika mbinguni na utakuwa mtu mkubwa. Mimi nawaombea hata wewe. Have integrity. Behave like a royal person. Na pia watu wale wanazunguka pastor wanafaa wawe na hiyo tabia. Wakikosa kuwa royal watafukuza washirika kwa kanisa na umbea na maneno. But mtu royal anakuwa very professional. Anajua kuna ya kuongea na ya kutokuongea. Hiyo inaitwa royal behavior. Hufai kucomment. Mwanamke akiingia hapa mnono, wachana yeye. Are you getting my point? Huwa tunafaa tuwachane na maisha ya watu. Inaitwa royal behavior. Nimesaidia mtu leo? Si tubadilishe tabia zetu. Mi naomba ukitoka hapa, panga duka yako royal, in a royal way. Fanya kazi yako in a royal way. Ukipewa kazi hakikisha you deliver. Si story mingi.